Saa 12:30. Kila mmoja yuko mbioni kutafuta kuni za kupikia, ila hapa kila mmoja anajitahidi kupika chakula kitakachomridhisha mumewe. Mume mmoja na wake wanne, na wengine kusaidiana ili mradi tu chakula kisichelewe.
Koro moko yawa.
Wake wenza walio na dhamira moja, kumfurahisha mzee mwenye nyumba, na pindi tu kiza linapotanda, mmoja baada ya mwingine wanatoka na vyakula nyumbani mwao. Hii ni milki ya Oyoo. Akijitahidi kula kutoka kwa kila sahani, watoto nao wakijiburudisha kwa upande wa pili, hadi Oyoo atakaporidhika. Wake ambao hawakuwa na namna ila kukubali uamuzi wa Oyoo wa kuongeza bibi mwingine na mwingine.
Wakati nitaka kuoa ya pili, nilimwelezea nimepata mke mwingine, hakunungunika. Nikamleta hapa, yeye mwenyewe ndiye alikaribisha, akampikia
Akizaa wa pili, usifikirie mtakaa wawili. Sasa utastukia watatu wameingia, wanne ndio huyo. Sasa huwezi kumkataza.
ugali.
Kwa Oyoo maana ya mwanamke ni tofauti,
Unajua kama uko na wanawake wanne ni kama watoto tu. Unajua ukizaa watoto wawili watatu, lazima ujue mtoto pengine ni kiherehere, huyu mtoto anapenda mchezo, huyu mtoto ana heshima zake, vitu kama hiyo. Unajua nyinyi wanawake ni kama watoto tu.
Weenda. Sitaki mchezo, weenda.
na hivyo basi nyumba yake huwa ofisi ya kuamulia ugomvi, na hakuna anayeruhusiwa kulala ndani ya nyumba hii, kwani anadai mila haziruhusu na atakayeleta ukorofi.
Ati nimesikia nikuje huko tena nipate hapo, hata sitaongea. Hata utuangi mtu mzima, unatwanga setani yenye iko ndani yake. Mtu akikupiga, pengine bwana yako akupige, pengine akupige kwa sababu ya neno ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa ataona hii si ufanyi kwa upendo wako, ni kuna setani anakudanganya. Sasa ikupiga, pengine akupige rungu hapa, hiyo setani alikuwa amekaa hapa.
Ili kuepuka ugomvi, Oyoo anahakikisha kwamba nyumba za wake zake zote zimefanana kutoka muundo wake wa nje hadi sebuleni, huku kila mmoja akiweka kumbukumbu yake na Oyoo.
Nikinunua nanunua wanawake wanne vile hivyo hivyo tu, sichagui ati huyu nini na nini.
Kwa Oyoo hii ndiyo milki yake na watoto 15 ni fahari yake,
Leo mmekula nini?
mbali na mali anazomiliki. Mbali na kuwa kiongozi wa kanisa, ifikapo tu Jumapili anaandamana na wake zake hadi katika kanisa lililoko bomani mwao waendeleze misa. Hapa wake zake kila mmoja akiwa na jukumu tofauti. Mbali na wanaoangalia watoto, mwingine huongoza nyimbo za Injili. Maisha yanamfanya Oyoo kuwa na mawazo tofauti,
Ukipata ndoa karibu 100 hivi, utakuta ndoa 3 ama 4 ndio wako na ukweli. Au wengi 70 na kitu, 80 na kitu hii wanajidanganyana kuishi mpaka siku ya kifo.
na sasa furaha yake ni kuwa mfalme wa mji huu.
Ubaya pengine upate mwanamke mwenye na nyanya. Sio mwanamke kama huyo unampatia ofa anaenda kabisa. Sio lazima, hakuna mtu alipigwa na msumari ndiye akae na msichana ya mwenyewe. Ama alichomwa na welding.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.